Watu wengine wanajaribu kuniuzia uoga. Hadi wananiuzia uoga. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kenya. Mimi sijachaguliwa na wajumbe. Si mimi mmenichagua. Kama iko mtu hapa na shida na mimi, akuje anishitaki kweli. Kweli ama uongo? Mnataka mimi ninunue uoga? Sisi tunaendelea kuongea ukweli. Unajua watu wengi hawataki ukweli, wanataka tuongee mambo ya uongo. Na mimi hiyo maneno ya uongo nimekataa. Na kwa hivyo ndivyo wananipiga mimi vita kwa sababu ya kusema ukweli. Na mimi naendelea kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida. Si ndio? Si tuendelee kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida? Wangapi nasema niendelee kutetea wananchi, niendelee kutetea wananchi, niendelee kutetea wananchi. Tumekubaliana watu wetu? Nitaraiguithania. Nitaraiguithania. Kwa hivyo sisi tuko hapo na kazi yetu ni kushughulikia Wakenya. Rais na mimi tuliahidi wafanyabiashara ya kwamba mkitupatia nafasi ya uongozi hamtapata matatizo, mambo yenu itakuwa sawa, biashara yenu itaimarika, na ndio mimi niko hapo naendelea kusimama na huyo msimamo. Mngetaka huyu mheshimiwa amsalimie Bwana Mwago? Haya, Mheshimiwa Mwago.
Wanagikomba oye! Wanagikomba oye! Kwanza kabisa nawashukuru kwa sababu ya kumwelcome Deputy President hapa kwetu. Si ni kweli? Deputy President amejitolea kama mtetezi wa wanyonge, si ni kweli? Na kwa sababu amesimama na sisi, sisi na sisi tunasimama na yeye kidete, si ni kweli? Sisi tunafurahi sana bwana Deputy Rais kwa sababu wewe ulijitolea kuongea ukweli kila wakati na ukajitolea na
Utatetea wanyonge na watu wa chini, lazima uwatetee. Na sisi kama watu wa starehe tunashukuru sana, umesimama na wachuuzi. Tujuzi tumeona watu wakifukuzwa marikiti, ulisimama nao kidete, ukasimama na watu wa Gikomba wakati hapo palichomeka, na kila siku umekuwa na mwananchi, kila siku umekuwa upande wa mwananchi, na tunasema the voice of the people is the voice of God, si ni kweli? Na wakati unahangaishwa, wananchi wakikasirika, pia Mungu anakasirika, si ni kweli? Sisi tunataka kusema hivi, hawa wabunge wa Mount Kenya wenye wamenunuliwa pesa, tunasema wao ni maadui wa sisi wa Kenya, si ni kweli? Kuna mkataba ilikuwa katikati ya rais na deputy rais wakati walikuwa wanasimama kiti cha urais, ni kweli? Tunauliza President Ruto, tafadhali wewe wacha kuruka mkataba, ufanye mkataba na Wakikuyu yako 10 na Uhuru 10. Wakati Uhuru aliruka mkataba, walikuja wakakupigia kura, wakaweka mkataba. Kwa nini unataka kuvunja mkataba wako na deputy rais? Sisi tunasema kama mlima hatutagawanywa na hatutanunuliwa kwa chakula ya tumbo. Kana atia ndaitũ? Kana atia ndaitũ? Twambe tuige mbara ya nyũmba thĩ tũrũe ya mũhĩrĩga, ĩtiguo? Ũrĩa wahutio ũmwe witũ na ithuĩ tũkarũgama nake, ĩtiguo? Andũ acio mahenetio makagũrwo irio cia nda, mũmere acio nĩ thũ cia rũrĩrĩ, nĩ mwanyita? Na moka kũrĩa magũka mũkamera ũguo, ĩtiguo? Vijana oe, vijana fire, mtasalimia hao watu, mtawasalimia. Lazima wape deputy president heshima, lazima wape mtetezi wa nyonge heshima. Na sisi hatuombi, it is our right. Sisi kama jamii ya mlima, ni sisi tuna contribute kwa hii economy, ni sisi tunalipa maushuru mingi sana na tukapeana kura mingi sana kwa hii serikali. It is our rightful share of government and respect that we demand from the government of William Ruto. Na tutiragoagwo na tutirahoya, it is our right. Nĩ mũkũrũgama na Gachagua, nĩ mũkũrũgama na Gachagua. Ta nyonia na moko nĩ andũ aigana merĩndĩ kũrũgama na Gachagua. Ngai wa amũrathime na amwĩke wega, ĩtiguo? Asanteni sana watu wa Gikomba.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi North, Mheshimiwa James Gakuya Bazenga.
Gikomba oye! Watu wa Gikomba, leo tuna mgeni rasmi ambaye ni naibu wa rais, na sisi kama wa Nairobi yetu ni kusema mgeni karibu sana. Tumetembelea watu wa wakulima tu kwa sababu huko gavana wa Nairobi anataka kufukuza wanabiashara, na ni haki ya wanabiashara kutafuta riziki yao kila siku. Na tunataka kusema siku ya leo wale wanafanya biashara Gikomba Wale wanafanya wakulima, wale wanafanya Muthurwa, wale wanafanya Nairobi, wote waheshimike. Na kama kuna jambo wa maendeleo lolote, husisha mwananchi kwanza. Kwa hivyo kama una haja na kutumia nafasi Wakulima Market, kwanza fanya public participation. Usikimbilie kuchukua rungu. Wewe ulinyenyekea kama Sakaja, ukishikwa mkono na naibu wa rais, ukatembezwa Nairobi hii, ukakubaliwa, tukawacha mchana wetu Bishop Wanjiru ili wewe upate nafasi. Lakini umekosea naibu wa rais heshima. Hata wewe umefika mahali umekuwa mstari wa mbele. Tukisema Nairobi tuache ubomoaji wa manyumba, wewe haujaongea kama gavana. Wewe umewachilia watu wetu Nairobi wakabomolewa manyumba, lakini Nairobi ya juu hamujaigusa. Tunasema kama Nairobi ya chini ilikuwa na makosa, hata Nairobi ya juu manyumba ile yako kwa mto ibomolewe. Kama sivyo, mtatuambia ni nini ambaye wale watu wako Nairobi ya juu, haswa pale State House hapo chini, hapo Arboretum, hapo kwa mto, nyumba petroli ilikuwa imebomolewa, imerudishwa na nyumba ya ghorofa ikajengwa, iko kwa maji ndani, hiyo haiwezi onekana. Lakini mnataka wale ambao ni wavivu wabomolee. Wewe Sakaja, kama ungekuwa na haja na wa Nairobi ungesema, nauliza swali moja, watu wa Gikomba, shilingi 10,000 utalipa mwenye kujenga nyumba kama hii? Hiyo ni madharau ama ni nini? Kama ni serikali ya wananchi, mungekubali wale manyumba mlikuwa nataka kubomoa, mubomoe na mulipe gharama, mulipe wenyewe. Lakini mnawapatia 10,000 ya machozi, mnataka kupeleka watu wale maskini wa mwisho. Hii serikali ilikuwa ya kujengea wananchi uchumi ama ya kuwabomolea? Mimi nakwambia naibu wa rais, najua wewe umesimama kidete, lakini kuna watu wana madharau na madharau, na hiyo madharau ni ile kivuli. Watu walinyenyekea wakiomba kura, lakini hawakumbuki Wanjiku. Sasa Wanjiku watamhitaji ikifika wakati wa kura. Na sisi tunasema wewe governor, kwanza governor, umeshindwa hata kununua kaburi ya kuzika watu Nairobi. Kaburi hakuna. Ukienda kutakataka zimekushinda Nairobi, umeshindwa na Dandora dam site. Wewe governor, kazi yako ni kulipa hewa. Unalipa hewa ya mawakili, unalipa hewa ya watu wa takataka. Ndivyo wewe governor, hauna haja na mwananchi. Sasa unataka kuhamisha wakulima uipige soko. Tunakuambia kama viongozi wa Nairobi, no, jaribu wakulima, tutaonana wewe mundu kwa mundu, na hakuna kurudi nyuma, tutasonga hiyo barabara. Alafu kuna mtu mwingine hapa anajiita Kindiki, ati waziri wa interior. Kindiki, umeshindwa wewe kufanya ukarabati. Tumeona IG alikuwa acting, ameshindwa kutii oda ya mahakama. Mtu mkubwa kama huo, na wewe ndio bosi yake, hujawahi ongea hata umwambie anakiuka sheria. Wewe Kindiki, tumekuwa na janga pale Kwale, watu wakaua watu wakatupa Kwale, mkatuambia mmekamata ile jangili atumefungia pale Ngiringiri. Usiku mkatuambia jangili imepotea, mpaka wa leo hajaonekana. Wewe Kindiki, kazi yako ni kuzunguka mlima ukihonga ma MCA. Unafikiri wewe ile pesa umepora kwa serikali kuna mahali itatupeleka? Tunakuambia wewe kama ni mtoto wetu, tutasema tutakusahau. Wewe huwezi kuwa mstari wa mbele kutumika na adui uje ugawane mlima, na tunakuambia mchana hautaweza kugawa mlima mara mbili. Wewe hiyo ndoto yako nakuambia itatopokea. Na wale wako na njama ya kupasua mlima tutawaambia no, hiyo ni ndoto mko nayo. Mlima iko nyuma ya Rege, iko nyuma ya undisputable RIGGY G, na huyo ndio baba wa mlima, na sisi hatutambui mwingine na hatutatambua, na tunasema mchana sio usiku. Wale watu wanarushia Gachagua mawe wajua wanarushia mlima, sio Gachagua wanarushia mawe. Kwa hivyo tunaambia mchana, akiweko Kimani Ichung'wah, wewe umekuwa msaliti kama Kanyingi.
Na wewe tunakuambia Kimani Ichung'wah, wewe kura sawa sawa na uende Sugoi wakati wa kwenda nyumbani. Wewe kama ni mwenzetu, wewe ujue kwetu hatuna wasaliti. Kwa hivyo tunataka kumalizia hapo.